Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, kitu ambacho amekifanya leo Harmonize kwenda kumpigia magoti IBRA ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Na hii inaonyesha moja, kwanza inaonyesha kama vile yuko humble, lakini pili ni kwamba ana appreciate hatua ambazo au hatua na mafanikio ambayo anayapitia IBRA, msanii wa Konde Music Worldwide. Na kama tunavyofahamu kwamba Konde Music Worldwide na Konde Gang ni lebo ambayo ipo chini ya msanii Harmonize Konde Boy. Sasa Harmonize bwana ni kama vile ameenda kumuomba chonde chonde IBRA kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Tunafahamu kama tunavyozungumza au nilivyozungumzia katika update zilizopita kuhusiana na mafanikio ya wimbo wa IBRA, wimbo unaokwenda kwa jina la Jipinde. Mafanikio yake kiukweli yamekuwa ni makubwa sana, mapokezi yamekuwa ni makubwa, yani ni ngoma ambayo imeshamiri, yani huko YouTube ni kwamba ilifikisha views 145,000 ndani ya lisali moja, and then ndani ya masaa 15 kama sikosei au 19 hivi tayari ngoma hiyo ikawa iko ina views takriban milioni 1. Na ukiachana hapo basi ni kwamba ilivyofikisha views milioni 2 tu tayari ikawa imeshafika number 1 on trending, na mpaka sasa hivi bado ngoma hiyo ya Jipinde ya IBRA bado iko namba 1 on trending. Sasa hiyo imekuwa ni sababu ambayo imehappen au imesababisha ukizingatia huku ni kwamba kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz ameachia ngoma yake inafahamika kwa jina la Naanzaje. Ngoma ya Naanzaje bwana ya Diamond Platnumz ni kwamba imetoka Audio Vision na sasa hivi bado ina views milioni 1 na laki nne, lakini ngoma hiyo bwana ni kwamba haijafika hata namba 5, yani haijatoboa hata ile tano bora yani ya trending huko YouTube. Yani ngoma ya Diamond Platnumz Naanzaje haijafika hata namba 5 on trending, iko namba 6 on trending right now ikiwa na views milioni 1 na laki nne. Video ya IBRA iko namba 1 on trending ikiwa na views milioni 2 na laki nne. Sasa tukirudi kutokana na hilo basi, Harmonize naye pia ameachia ngoma yake siku ya leo Ijumaa, na sio ngoma moja. Harmonize Konde Boy ameachia ngoma mbili, na katika ngoma hizi mbili, ngoma ambayo inapewa potential kubwa sana ya kufanya vizuri ni ngoma ya Teacher, na hata ukiangalia huko mitandaoni, kwa sababu ngoma nyingine ile ni remix, lakini hii ngoma ya Teacher ni moja kati ya ngoma ambazo zimepewa nafasi kubwa sana kwamba itafanya vizuri, kwa sababu nyingine inafahamika kwa jina la Kilo Feshe ambayo ni remix amefanya Harmonize. Sasa ngoma ya Teacher watu wengi sana wanahisi kama vile itafanya vizuri, lakini sasa ni kwamba mpaka sasa hivi bado hajaingia huko. So Harmonize bwana ameamua aende kumuomba IBRA ampishe kidogo at least na yeye pia aweze kutrend. Sasa kupitia post ambayo ameweka Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Harmonize bwana ameandika post ambayo inasomeka hivi. Ngoja nikusomee hapa kitu ambacho Harmonize ameandika kuhusiana na ngoma ya IBRA pamoja na ngoma zake ambazo zimehappen hivi karibuni. Sasa ni kwamba Harmonize ameandika kwamba brother, naomba uniachie niingie number 1 trend, maana kila mtu kakushindwa, sio vijana sio watu wazima, au mpaka tukuite Hamza. Amesema hivyo. Sasa hapa amezungumzia na ile Hamza yule jamaa ambaye alidondosha, alipiga marisasi juzi. Sasa kitu hapa ambacho anazungumza Harmonize ni kwamba amemuomba IBRA ampishe pale trending na yeye pia aingie trending, maana sio vijana wala wazee. Akisema sio vijana wala wazee, maana yake ni kwamba IBRA alivyotoa ngoma yake, Rayvanny naye pia alikuwa ametoa ngoma, na IBRA akawa amempita Rayvanny kwa views mpaka on trend, mpaka trending number amempita. Diamond naye pia ameachia ngoma yake hivi karibuni, sasa hivi ni siku kama 5, na yenyewe pia IBRA ameipita bado views na kwenye trending watu wengi sana walifikiria kwamba Diamond atakimbia na moja kwa moja kwenye number 1 on trending, lakini haijawa hivyo, bado IBRA yuko number 1 on trending. So ina maana kwamba akisema kwamba sio vijana wala wazee wala watu wazima, anamaanisha kwamba ni vijana ni wakina Rayvanny na watu wazima ni wakina Diamond, lakini wote hao wamemshindwa IBRA. Sasa ikabidi Harmonize yeye anasema kwamba amemuomba IBRA na yeye pia trend. Ndio maana Harmonize hapa akaandika kwamba brother, naomba uniache niingie number 1 trending, maana kila mtu kakushindwa, sio vijana sio watu wazima, au mpaka tukuite Hamza. Amegusia na ile issue ya Hamza yule jamaa ambaye ametrend sana siku ya jana kutokana na ile tukio la kufyatua risasi. Sasa IBRA akaja akareplay hii posti ya Harmonize, akaandika kwamba kamtagi kwanza Harmonize, akaandika pale at Harmonize TZ, karibu sana kijana kutoka koo ya kiume chama la wana katika mji wangu wa YouTube.
Mashariki yake amesema kwamba masharti yake ni madogo sana, usipige kelele, imba. Ameandika hivyo. Huyo ni mtu mzima. IBRA amekuja kumwambia hivyo, amekuja kumwambia hivyo bosi wake, yani Harmonize CEO wa Konde Gang. Sasa hiyo ni moja kati ya posti ambazo watu wameziweka pamoja hizo caption pamoja na hiyo replay ya comment ya IBRA baada ya kureplay posti ya Harmonize. Ni kwamba watu wameziweka hizo pamoja na zimesambaa sana sasa hivi mitandaoni. Hata Karima Story pia ameposti moja kati ya page kubwa tu za udaku hapa Bongo. Ni kwamba Kari bwana ameposti afa akasema kwamba bwana Harmonize, unajua wewe sio mzima eti unamuomba IBRA. Amecheka sana. Sasa watu wakaja hapa kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea hapo. Willy Umi Ali amesema kwamba bwana wa Makonde wajeuri sana, wenzao wamezoea kukaa muda mrefu bila mbwembwe. Huyu hapa anaitwa Dewa Blaza amesema kwamba bwana Zuchu alikaa mwezi mzima bila kelele yoyote, hawa hivi vitu bado vigeni kwao. Hussein Hassana 84 amesema kwamba bwana haki na hapa ule upuuzi ukifika trending namba 3 tu naweka simu yangu kwenye maji, naomba kama kuna mtu wanaona hii comment waitunze jamani. Amesema hivyo. Yeye amehakikisha kwamba ngoma ya Harmonize itofika trending hata namba 3. Sasa tusikilizie kama je itafika au la. Huyu hapa anaitwa Mohele the King amesema kwamba hata kuandika hawajui, sio karibu ni karibu. Huyu amekuja kuwarekebisha spelling. Mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu hapa mwingine anaitwa Man Hybrid amesema huyu man underscore hybrid amesema kwamba bwana wana midomo hawa nao, hapo akacheka sana. Hussein Hassan 84 amerudi tena akasema kwamba halafu murudi nyuma kidogo mkumbuke kuwa Zuchu alitoa audio ya nyimbo yake mpya na hakupishana sana na audio ya IBRA. Haya, nendeni mkaangalie huyo mlapanya ana K ngapi na huyo mtoto wa kike wa WCB ana K ngapi. Tufikie mahala tufahamu kwamba audio music unaangaliwa tu kwa asilimia ngapi na video kwa asilimia ngapi. Unajua walapanya kila kitu umakondeni ni kipya kwao, yani hawa jamaa wakienda safari hata wawe 100 basi wote wanapanda daladala moja. So hicho ndo kitu ambacho yeye amerudi huyu jamaa kukizungumzia. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa I am Romy Collins amesema kwamba hawa ndo wasanii wetu, English hawajui na Kiswahili hawajui, wanachojua ni majungu. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti. Je, wewe unalizungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.